Endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Ethiopia, tunafahamishwa kwamba maofisa wanasema takribani watu 71 wamefariki dunia kusini mwa nchi hiyo baada ya gari lao kutumbukia mtoni. Gari hilo lililokuwa likisafiri katika jimbo la Sidama siku ya Jumapili lilianguka mtoni wakati likipita darajani, ofisa wa eneo hilo aliliambia shirika la habari la Reuters. Wosonyelei Simon amesema abiria wengi walikuwa wakitoka kwenye sherehe ya harusi. Polisi katika eneo hilo walioripoti kwamba gari hilo lilikuwa limejaa kupita kiasi, jambo ambalo huenda limechangia ajali hiyo iliyoua wanaume 68 na wanawake watatu. Maelfu ya watu hufariki dunia kila mwaka katika ajali za barabarani nchini Ethiopia, huku mwendo kasi na kutokuzingatia sheria za barabarani mara nyingi vikitajwa kuwa ndio chanzo. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.